Hujambo popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuenenda katika jambo tofauti kidogo. Majuzi tulikuwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tukiangazia swala ambalo lahusu hekima, na ombi langu kwamba Bwana azidi kuhekimisha in every area, in everything that you do. Mungu akupe hekima yake, Mungu akupe wisdom yake kwa jina la Yesu Kristo. Tulijifunza mengi kuhusiana na masuala ambayo yanahusu hekima, na Mungu akupe, na may you apply it, be it in your work, be it in wherever you are. Mungu akupe hekima, may you apply it, na kwa yote upate ushindi wa Bwana. Tuligusia mengi jana na juzi, kwa hivyo ningependa kwa leo basi tupate kuenenda katika swala lingine tofauti kidogo. Nimehisi nikielekezwa, tusonge tu mbele kidogo katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 1. Takuwa nasoma leo mstari wake wa 19. First Samuel chapter 1 verse 19, na foundation tunaweka, alafu takuwa napata kuendeleza zaidi pale. Kwa hivyo, na kwako wewe ambaye basi ulikuwa pamoja nasi hapo jana juzi, na labda kuna ujumbe ambao ulikupita na kadhalika, kwa hivyo basi ungependa kupata, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Na nikukumbushe hivi kwamba kwa yule ambaye anajiunga nasi for the first time hii leo, chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, alafu weka comment yako hapa chini na click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click pale, nitakuwa vema zaidi. Niruhusu tuenende moja kwa moja pahala ambapo nimekuambia kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 19. First Samuel chapter 1 verse 19. Biblia inasema kwamba wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Naam, kwa Kiingereza sema hivi: and they rose up in the morning early and worshipped before the Lord and returned, and it came to pass, okay, and returned, and it came to their house, and came to the samahani, and came to their house to Rama. And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered her. Bwana, nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru asubuhi ya leo. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi, tuongoze kwa yote. Naomba kwamba Bwana unitumie kama chombo tu cha kupitisha neno lako. Bwana unitumie kunena na watu wako, kunena Baba nasi sote, kwa kuwa wewe ni mwema. Napungua uzidi kuongezeka, Roho Mtakatifu nena nasi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Asante sana. Tunapozidi pale kwa pamoja, na nikukumbushe tu kwamba kwa yule ambaye anajiunga nasi sasa hivi, iwapo ungependa kusemezana nami, iwapo ungependa kama una swali ama maoni ambayo ungependa kunipa pale, nambari ambayo unaweza ukatumia ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ambayo unaweza ukatumia pale ili kutuma SMS kama una swali, unahitaji la maombi, una maoni yoyote ambayo ungependa kunipa, ndio hiyo 0722 24 39 49. Na labda kuna pale unasema kwamba mimi ningependa kusupport ministry hii, ningependa kuwa baraka kwa huduma hii, ungependa kusupport pale, nambari ambayo unaweza ukatumia kusupport ministry hii ndio hiyo, ambapo ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia kusupport ministry hii, kumbuka basi unaweza tuma 1000, 2000, 5000, 200, 500 kusupport huduma hii pale zidi kusonga mbele ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi pate kuenenda pale kwa pamoja. Kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tumekuwa tukisoma pale katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 19, ambapo tutasema pale mwisho kwamba katika sehemu ya mwisho ya mstari huo Biblia inasema kwamba naye Bwana akamkumbuka. Akamkumbuka nani? Hana. Kiingereza nasema kwamba and the Lord remembered Hannah. The Lord remembered her. Na hizi kuambia asubuhi ya leo kwamba ni ombi langu kwamba Mungu akakukumbuke hii leo. May the Lord remember you today. Kuna vitu umehangaika muda mrefu. Nimehisi tu kuja kutia mtu asubuhi ya leo. Umehangaika muda mrefu, mchungaji umeng'ang'ana na huduma, ndugu umeng'ang'ana pale kazini, kuna watu hawakutakii, nusura tu ufutwe, uko tu pale umesimamia mguu mmoja. Unajua kwa lugha ya Kikuyu wanasema umekalia miguu, yaani umekaa pale mpaka hujui utafutwa kazi lini, hujui kazi yako itaisha lini, hujui mambo yatakuharibikia lini. Unajiuliza, kuna mambo mengi ambayo unajiuliza pale, Lakini unashindwa, je, nitafanyaje? Je, itakuwaje? Umekaa pale na wasiwasi tu. Umetamani promotion muda mrefu. Kuna watu wanakuja hivi wanapata promotion, unabaki pale. Ombi langu siku ya leo, may the Lord remember you today. Do you know, when the Lord remembers you, what does it mean? Ukisoma katika original tafsiri yake original inamaanisha kwamba inamaanisha matamshi hayo, the original language ilikuwa inasema kwamba Mungu akakugeukie. Yani the Lord remembering you ni Mungu kugeuka upande wako, ni Mungu kugeuka kutizama, ni Mungu kugeukia mambo yako, turning into your issues, yani kuangalia, kushughulikia mambo ambayo yanakuhusu. Asubuhi ya leo naomba kwamba wacha Mungu akageukia mambo yanayokuhusu. Naam, ulikuwa unahitaji kujenga nyumba, wacha akugeukia. Wamekucheka, wakasema ndio huyo karibu kuretire, amekaa kazini miaka 40, hakuna kitu anaweza onyesha, yani yuko tu pale. Pesa zake zinaenda wapi? Hatujui zinaenda wapi. Kwa hivyo kuna mambo wanasema mpaka unajiuliza, mpaka unakaa pale unasikia kata tamaa. Asubuhi ya leo, may the Lord remember you. Wamekuchekelea, wanasema kwamba kanisa, weka pale na kanisa limekaa miaka 15, 20, 50, there is nothing to show. Pesa zote zako ukipata unaziweka kwenye ministries zinapotelea pale. You have nothing to show. Nasema kwamba wacha Mungu akageuke tu upande wako tu. Wacha Mungu akugeukie tu. Unajue hapo kesho tutakuwa naongea kuhusu vitu ambavyo vina trigger Mungu kugeuka kuangalia. Lakini ombi langu siku ya leo, may the Lord turn towards you. Mungu akugeukie tu, Mungu akutendee tu. Kama ni vitu umekuwa ukipigana, pahala ambapo umeolewa hawakutaki, mpaka ujue hawakutaki kwa nini. Wewe wapendana na mume wako, lakini pahala ambapo umeolewa, wale ambao ni ma in-laws hawakupendi, hawakutaki. Mpaka wengine wanaenda kwa waganga, wanakufanyia mazingaumbe, hawataki ukae pale. Lakini ukiangalia mume wako anakupenda, anakutetea awezavyo, lakini hawakupendi tu. Mother in law hakupendi, father in law hakupendi. Na hata wengine ni pahala ambapo umeoa, yule mama hakupendi tu, baba hakupendi tu. Huelewi ni kwa nini. Ukiangalia kosa ambao umemkosea hauoni, lakini hakupendi tu. Unashindwa nini nilimkosea, lakini hakupendi. Naomba kwamba Mungu akageuke upande wako. May the Lord remember you. May the Lord fight your battles. May the Lord cause victory upon you. Mungu akusababishie tu ushindi wa kipekee. Wanaweza kuwa wengi ambao wanakuja kinyume nawe, wanaweza jipanga wengi mpaka unashindwa nitatoboa vipi. Lakini ombi langu siku ya leo, Mungu akugeukie tu, Mungu akupiganie tu, Mungu akupe tu ushindi. Yani katika yote Mungu akushindanie tu kwa jina la Yesu. May the Lord turn toward his face towards you. Akupe tu ushindi kwa jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa kazini, umesumbuliwa mpaka unahisi kuresign, unataka kuacha kazi. Na saa hizo mwenyewe unajua kabisa, at the back of your mind unajua kwamba there are people who depend on you. Uko na familia, uko na siblings ambao wanakutazama wewe. You are the firstborn in the family. Hata kama si firstborn, wewe ni wanakutazamia, wanakuangalia wewe. Lakini unashindwa, je, nitafanyaje? Ombi langu kwamba may Jehovah Lord turn his face towards you, akutazame wewe. May he remember you. Mungu akutazame tu. Mateso ambayo umepitia, umeteswa, si pahala pa kazi, si kwa familia, ulizaliwa, umelelewa na mama wa kambo, umelelewa na baba wa kambo, wamekutesa. Wengine wakienda shule vizuri, wewe ulikuwa unafukuzwa kila siku, huna school fees. Mungu akukumbuke tu. Wewe ambao uko kwenye ndoa unajiuliza, kwani nilifanya mistake? Mungu alikuelekeza mpaka unauliza, did I make a mistake kuolewa kwa hii jamii? Mungu akukumbuke tu. May the Lord remember you. Na napoangalia labda katika kitabu tunapoelekea kumalizia, tumesoma pale Samueli, ruhusu tusonge pia tusome katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 30, Mwanzo sura 30, mstari wake wangapi? Chapter 30 mstari wake wa 22, verse 22. Maandiko yanasema vipi? Genesis chapter 30 verse 22. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Mungu akamkumbuka Raheli. Naongea kuhusu mtu ambaye unapitia issues kwa ndoa yako. Kisa na maana ni kwa sababu huna mtoto. Kisa na maana ni kwa sababu huna mwana. Watu wamekudharau, wanakusema, wanaambia mume wako aachane na akuache wewe, akutenge, mpaka talaka inanukia tu, mpaka mume wako anafikiria kuoa mke wa pili. Amesukuma, amesukuma mpaka anafika mahali. Do you know, nishaisikia kisa cha mwanamke mmoja alifika mahali akaambia mume wake, alikufika mahali akachoka, akaambia mume wake, fanya hivi, nimekuruhusu, look for a second wife, kwa sababu nimeangalia siwezi kuzalia mtoto, Siwezi kuzaa, nakupenda. But anasema hivyo akitokwa na machozi. Ukiona mwanamke, kama wanadamu we hate sharing, especially kwa kitu cha kufanya kwa mtu mpendaye, mke au mme. Ukifika mahali usikie mme wako anakuambia, mke wangu, just look for another man ili akusaidie upate mtoto. Anakuambia, hey, my wife, my husband, siwezi, nimejaribu, nimemeza dawa, nimechoka. Just look for another wife atakusaidia upate mtoto. I love you, yes, but look for another. Ukiona amefika, si kwa kutaka, it is so painful. Mwanamke huyu ana uchungu, lakini najua suluhisho la pekee si kuwa mke wa pili, si kuolewa na mume mwingine. Suluhisho la pekee ni Mungu. Na ombi langu asubuhi ya leo kwa mama ambaye amefika kwa kona kama huyu, amefika mahala ambapo ameshindwa, nusura amefika tu mahali panya anasikia kuinua mikono juu, ame give up. Unaona kwamba umefika mwisho wako. It is my prayer this morning that may Jehovah Lord remember you. Mungu wa Hana akukumbuke. Mungu wa Raheli akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Akuonekanie, akutendee, ukapate jibu la kilio ambacho umekukilia kwa muda mrefu. May Jehovah Lord remember you. May he turn his face upon you. May he, oh God, turn upon your things ambazo zimekuwa zikikusumbua, issues ambazo zimekuwa zikikusumbua, watu ambao wamekuwa wakikupiga vita, unashindwa, huyu amenizidi umri, huyu naweza muita baba, huyu ni anko yangu, huyu ni babu yangu, huyu ni pastor, huyu anakupiga vita. Wacha Mungu akupiganie, wacha Bwana akushindanie, wacha Bwana akupe ushindi leo. May Jehovah Lord, Mungu akupe ushindi hii leo. Mungu akapinduka akakuangalia leo kwa jina la Yesu Kristo. May Jehovah Lord remember you this morning. Mungu akukumbuke tu, akupe ushuhuda kinywani mwako, akutende wema kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe nazungumza nawe, andika hapa chini, sema amen. May Jehovah Lord remember you. Yule ambaye anatamani kupata mwana, umekaa unatamani kupata promotion, barua yako ya promotion imekaliwa muda mrefu, mambo yako yamekwama kwa muda mrefu, umejenga nyumba imekwama katikati, umejaribu kuanzisha biashara mara kadhaa, umeweka ndani pesa zimepotelea pale, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umefanya ukulima, mambo hayafanyiki vizuri. May Jehovah Lord remember you. Mungu akakukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. God bless you. Mi hapa ni VMM, tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukisemezana kuhusiana na what triggers Mungu kukumbuka. What triggers kukumbukwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tutakuwa naangazia hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Vitendo ambavyo vinaweza ukafanya, ukatenda, vitu ambavyo vinaweza ukafanya vikatrigger kukumbukwa na Mungu. Tutakuwa na ama hali ambayo unaweza ukapitia, ama ukipitia hivi unajua kwamba hivi karibuni kuna kitu Mungu anatenda. Kwa hivyo tutakuwa naangazia hapo kesho, usikose, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane hapo kesho pana majaliwa. Na usiondoke hapa kabla uweze kutoa sadaka yako, maana maandiko yanasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, tutoe sadaka zetu. Una shilingi zako 500, 1000, 10,000, 20,000, ungependa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya ibada ikapate kuwa complete. Enenda kwa simu yako uweze kutoa pale. Nambari yetu ya simu unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Enenda tu pale, tuma kile ambacho Bwana amekuwezesha, au vile vile pia ungependa kutoa sadaka yako, ibada haijakamilika kwa sababu matoleo, na zaidi pia ungependa kusupport ministry. Wasema Victor, huduma hii zidi kuendelea, imekuwa ya baraka kwangu, ama ndio nimesikiliza mara ya kwanza, wacha tuzidi kwa kutia moyo wengi kwa huduma hii izidi kuendelea zaidi na zaidi. Enenda kwa simu yako. Paybill, nambari yetu ya M-Pesa ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Enenda pale na Bwana akutende wema. Tuma pale kile ambacho Bwana amekuwezesha, 10,000, 20,000, nitakuwa vema zaidi. Na vile vile pia labda uko na hitaji la maombi, kuna kitu kinakusumbua moyoni, ungependa tuombe kwa pamoja, una swali ungependa kuuliza, hiyo ndio nambari ya SMS na ndio nambari ya WhatsApp na ndio nambari unaweza kupiga simu 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na kukumbusha kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe.
Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weka comment yako hapo chini. Nitakuwa vema zaidi. God bless you. Subscribe, eh? No, click notification bell na Mungu akutende wema. Kwenye himizo asubuhi ya leo, VMM na kupenda zaidi. Tuendelee kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, God bless you and bye bye. Subscribe, eh?